Then mpaka sasa hivi ndo natumia hiyo strategy ya the smart money concept, and I'm hoping mpaka mwisho wa mwaka huu nitakuwa nimefika somewhere. Na kwenye my highest loss ni kama 150,000, 60,000. Kwenye profit ni kama dola 40 hivi. Thank you.
Ambao nilianza pale Big Boys pale na Sir Samuel. Baada ya hapo nikajifunza funza some of the concepts nini, nikafanya my first deposit. Kabla hapo kwanza nikaja nikapataga ofa ya kulipia mentorship kwa saa yani hapa hivi anafundisha kaka wa taifa ya Forex Kid, nikajiunga na academy pale, nikapiga mwezi mmoja ya niligain some concepts nini, nikafanya my first deposit ya dola 10 nikaipeleka mpaka dola 60 ya nikaipeleka. Sasa baada ya hapo nilikuwa sijajua mambo ya news za news nini. Nakumbuka kuna siku ilikuwa news ya saa 3 hivi ya yani ya, ilikuwa 4MC 4 OMC ya mechi. Nikaingia kwenye market ikanitandika, ikachukua hela yote. Maana nilifungua kama na ni trades kama tatu hivi, kwa hiyo ikachukua yote. Ila hoping by the end of this year nitakuwa vizuri.
Kwa majina naitwa Floyd. Kwa ufupi ni kwamba sijawahi kutrade, yaani sijui trading nini, najua tu nini maana ya forex, kwa sababu kuna tamasha liliandaliwa na nini pale na Big Boys, ilikuwa ni siku yangu ya kwanza kushiriki pale, lakini kabla ya yote huyu brother ndio mtu wa kwanza kumuuliza nini maana ya forex, na nilikutana naye mtandaoni, nikachukua namba zake, akawa ananielekeza baadhi ya vitu, lakini nadhani sijapata muda au yeye hajapata muda kwa sababu ya ubize, yaani hana muda wa kunimenta vizuri. Leo ndio siku yangu ya kwanza kufika hapa na maelekezo yote nimechukua kwake, lakini nategemea nitapiga hatua kutoka hapa kwenda hatua nyingine.
Kwa majina naitwa Stefano. Mimi bwana, kwanza kutrade kujua forex nimejua nikiwa advance form 6 mwanzoni nadhani. Nimetoroka sana shule kwa sababu kwenda kujifunza forex. Nilikuwa na mwanangu mmoja Chuga, tunatoroka tunaenda kuwazima simu, tunaunga bando, tunajifunza forex kupitia YouTube videos, kisha tunatengeneza notes zetu. I mean mwaka jana, mwaka juzi ndio nilipoanza. Baada ya hapo, baada ya kumaliza shule ikabidi tena tuendelee kujifunza. Kwa katika kujifunza ndio hivyo unatafuta PDFs, pia unaendelea kuwatch videos. Nikawatch, nimewatch video nyingi sana, nadhani zaidi ya 1,000 FX kujifunza. Baada ya hapo nika backtest strategy mbalimbali kwa demo, nikaingia live jinsi ya kupoteza na nini, lakini baadaye nikawa natengeneza profits, unatengeneza profits lakini bado tena unapoteza kwa muda fulani. Inamaanisha nini? Maanake kuna kitu ambacho bado pia tuna na miss consistent, na pia nadhani masuala ya psychology na vitu kama hivyo. Kwa nikaona kwa akili yangu mwaka huu mwenyewe nikaona na uhitaji mkubwa wa kupata assistance, kwamba mtu ambaye anaweza kanifundisha kutrade na nikatengeneza pesa bila kupoteza, hata kama nikipoteza basi losses zisiwe kubwa. Kwa hiyo kwa akili yangu mimi mwenyewe nikaamua kutafuta mentorship. Kwa sasa naamini mentorship yangu ya kwanza itakuwa ni hapa Kisiki Capital, na itapoanza na mimi ndo nitapoanza, japo bado hatujaanza kujifunza, ila hope watapoanza na mimi nitakuwa nao pamoja, hivyo tu.
Baadaye baada ya kumaliza mambo mengine ya chuo, then nikaanza kujifunza forex kupitia kitabu kimoja nafikiri nyote mnakijua, kinaitwa Trading for Dummies. Nimejifunza pale some basics za trading nini na nini, then later nikaingia kumsoma jamaa mmoja yuko YouTube anaitwa The Inner Circle Trader. Then I just started to trade hapo, nika trade nika trade nikajifunza ku trade, napata napoteza. Nakumbuka the first time nilikuwa na washikaji zangu, then tulikuwa watatu, tukachukua dola 10 10 ambazo zilikuwa dola 30. For the first time tulitoa dola 30 na siku hii, lakini yani.
Haikuwa ni trade nzuri kwa sababu yani from now on, yani ninajua kwamba nilikuwa nina overtrade. Kwa hiyo ikatoka dola 30 up to $100 for the first time, and that was kwa sababu palikuwa na news pia, but totally I was not aware of that. Kwa hiyo bado naendelea kujifunza ili niwe vizuri zaidi.
Kwenye upande wa forex ni kama nina wiki 3 sasa hivi, kwa sababu nilikuwa nimeanza pale na Big Boy, nilikuwa na Msemwa. Kwa hiyo nimekaa naye Msemwa kwa muda wa wiki hizo 3 mpaka sasa hivi kwa strategy ya smart money, lakini alitukataza kwamba tusitrade kwa sababu unajua ukiwa beginner huja master vizuri, lazima kunakuwa kuna emotion fulani unazipata, unaweza uka deposit alafu ukalose. Lakini nikawa nasema hapana, hili swala natoka mbali nakuja huku kila siku, nauli ya kuja na kurudi sina. Hapana. Ni kweli niliweka 30,000, 30,500 ni kama dola 11 na point hivi. Nika trade kwa mara ya kwanza nikabuy. Nilivyobuy vizuri, yani vizuri, namshukuru Mungu, ni kama setup nilikuwa nimeiweka vizuri. Nilipata dola 16 kwa mara ya kwanza, lakini nikatrade pia kwa mara ya pili nikapata dola 3. Nikaona kwamba hapa ngoja kwanza nisubiri subiri kidogo, sasa nikaenda mbele zaidi alafu yakanishinda. Kwa hiyo nika withdraw ile pesa nikatulia kwamba mpaka mwalimu atakaponiruhusu basi tuendelee. Lakini in case I say nimetoka mbali, nimetoka Njombe mpaka huku, nilikuwa nafanya kazi, so nikaona kwamba kazi kwangu kutumwa, yani kutumwa tumwa kwangu mimi hamna. Yani ile niamue mimi nifanye nini, sio mtu aniambie kwamba ufanye hivi.
YouTube ina videos nyingi ambazo zinakushawishi uone kama unapata faida kubwa. Kwa hiyo nikatafuta tu baadhi ya watu ambao nikaingia kwenye Telegram group zao, ndio nikaanza kuwafuatilia, nikasikia kuna Exness ambaye ni broker, nika download app yake nika install, nikawa natumia tu demo na mpaka sasa hivi nipo kwenye demo, lakini ujuzi wa namna ya kutrade sijaupata. Shukrani.
Bana, mimi trading nimeanza mwezi wa kwanza mwaka huu, na experience yangu ya kutrade nilipata kwa kaka wa taifa. Hiyo ndo alikuwa mentor wangu na ndo aliyonipush kuanzia mwezi wa kwanza ule tukaenda mpaka mwezi wa pili. Baada ya hapo mimi nikasafiri, lakini nilivyorudi kutokana na kitu ambacho yeye alinielekeza, hicho hicho mimi nikaingia nacho sokoni. Nakumbuka deposit yangu ya kwanza nilideposit nikiwa na bwana huyu hapa, ilikuwa dola 200. Nilipiga ile pale nikipeleka mpaka 1500 nadhani hata huyu hapa mwenyewe shahidi. Basi nikapiga piga hapo panda shuka panda shuka mpaka leo. Namshukuru Mungu, experience yangu ni hiyo, naendelea kuipambania.
Kwa majina naitwa Allen Andrew Ngoda. Shortly my trading journey nilianza pindi nimemaliza form 4. Nilikuwa katika internet platform hizi kama mko wote mnazifahamu, Smart Pesa, sijui kupo kuna Guru Money, Mula Empire. Yeah, nilitoka huko kwenye network marketing. Nikaenda suddenly nikaanza kufuatilia about forex, nikawa nasikia forex ni nini, nikaanza kufuatilia kwa kina on YouTube. Nikawa nafuatilia fuatilia fuatilia fuatilia, end of the day nikaja kusikia among of my friend naye anajua kuhusu forex. Yo bro, unafahamu kuhusu forex pia? Yeah, tukaanza kutengeneza community, so tukaanza hivyo tunagaza material wote. Kitu cha kwanza nilichoanza kutrade kwenye market bana ilikuwa ni volatility indices. Volatility indices, then my first deposit nakumbuka hela nilimuomba mama yangu. Nikamwambia mama, naomba 60,000 nataka ni deposit. Akaniambia una hakika na kitu unachokifanya? Nikamwambia eh. Nikachukua nika deposit. Nikaingia kutrade volatility 100, I remember. 1 minute ili spike, ilikuwa my lucky day. Nikapata kiasi kadhaa almost kama dola 40 nikatoa. So after that pale mazee nilianza kupigwa kichapo. Kichapo kilikuwa kikubwa namna hiyo, but end of the day tukaenda hivyo kwenda shule. Tumefika shule nikakutana na washikaji wengine wana trade, tukatengeneza bado strong community. Tumetoka shule here tupo Chuo. But kitu ambacho nilikuwa nakitamani sana, nilikuwa natamani ni trade currency honestly. Nilikuwa natamani sana ni master how to trade currency. Siku moja nilikuwa kwa Telegram, nilikuwa na channel kibao sana Telegram zinahusiana na market sijui nini na nini. From nowhere nikakutana na Brother Ezron. Sijui ilikuwaje, sikuwa na namba yake, sikuwa na nini. Ghafla tu nikamDM bro. Alikuwa anafanya live trading, I remember ilikuwa ni Mwanza, is it bro? Yeah. Nikamwambia brother, niko interested na kitu anachokifanya. Akanambia okay, ni kitu ambacho kinahitaji willing, kinahitaji commitment. So hivyo still now niko hapa na bado naendelea kujifunza under Kisiki Capital, but I hope my trading journey from this year itakuwa big. I hope that.
Sasa wengi tumepitia mambo mengi kwenye industry ya forex, umeona eh? Mpaka boss pale hataki kuzungumzia kabisa, mambo ni mengi. So ndio maana Kisiki Capital ipo na ndio maana kuna watu ambao wanaweza kukusaidia. Kuna mtu amesema ana wiki 3 kwenye trading. Nani yule? Wiki 3 ni wewe? Nani amesema yuko kwenye wiki ndio third week kwenye trading? Nani yule? Ni wewe, third week. Kama uko kwenye wiki ya tatu kwenye trading, yani you are very fresh, alafu uko kwenye ulimwengu wa sasa hivi ambao ni mzuri. Everything is open, everything is available. Wengine tumeanza trading 2018 huko, wakati hakuna mtu wa kumuuliza, hakuna pa kupata. Yaani unasoma vitu ambavyo havieleweki, unakomaa hivyo hivyo mpaka unapata some ideas, unapigwa. We learned in a hard way. Lakini sasa hivi everything is open. Kuna Kisiki Capital hapa, kuna mentors, kuna Kaka wa Taifa, kuna Amani, kuna Kisiki mwenyewe, kuna mimi. Everybody out there you can learn. It's easy. Umeona eh? Ndio maana sasa platform kama hizi tunazowekea, unakutana na watu, una exchange ideas. Unajua bana, huyu ameanzia hapa, amefikia hapa. I can learn from him. Umeona eh? Sio kila mtu kwa sababu amefanikiwa kwenye forex anaweza kukusaidia. Kuna wengine wamefanikiwa lakini njia zao huwezi pita. Kwa mfano amesoma kwa Swaggy C, ni wewe ulikuwa unafuatilia Swaggy C. Yaani it doesn't make sense in reality. Wewe Mtanzania unaangalia trading journey ya mtu wa Marekani. Yule akikaa tu kidogo ameenda amefanya delivery tatu nne tano, yani part time kazi yake tu anapewa dola 14 kwa lisali moja. Akipiga kazi masaa 10 ana dola 140. Akipiga kazi wiki ana deposit dola 1,000. Wewe kupata dola 1,000 saa hizi udeposit ni kipengele, umeona? So you should learn according to your environment. Nini kinalingana na mazingira yako. Ndio maana tukaandalia sehemu kama hii ambayo inalingana na nini? Na mazingira ya Tanzania. Utapata mentorship, utapata copy trading and everything. Prop firms they are coming and everything. Everything ambayo tunafanya ni kwa ajili ya maandalizi ya kuandaa wewe trader wa Tanzania to make it in the journey. Usiangalie maisha ya uongo ya nje huko, flexing and everything. You should live the reality. Ndio maana tulipenda kusikia experience zenu wote kwenye industry ya trading ikoje, na wengi naona ni mabeginner beginner wengi. Chris ana, yule jamaa pale nimekutana naye mwezi wa pili ana trade as someone ana trade miaka 5. He's very good, yani sikuamini. Alafu naambia amesoma kutoka Taifa. Ah, I was surprised like this guy is very good eh. Yani aliposema ameanza journey ya trading mwezi wa kwanza nikashangaa mwenyewe hapa nilipo. Mimi nilifikiri ameanza huko nyuma afu akaja akakwama ndo akajifunza. But that guy is good. Umeona eh? Kwa hiyo ukutana na watu kama Kaka wa Taifa anakufundisha kutrade, Ezra anakufundisha kutrade, Amani, Kisiki. They are reality. Yaani unaona journey nimetoka hapa nimefika sehemu fulani. So today our major activity hapa it's live trading. Tunataka tuone the effect of non-farm payrolls in American release yake ina affect vipi USD, ina affect vipi indices, ina affect vipi metals, and how can we take advantage of that? Do you understand me? So as watu wengi nimewasikiliza walianza kutrade wamechoma wakati wa news. Umeona eh? Kwa sababu news kama hujui itakuchomea because unaweza ukaona structure ya uongo ambayo inakusupport like this is a buy, unatia mzigo wako unaenda kulala, ukirudi baada ya account iko sifuri. Sababu so cha kwanza kwenye news soko linazingatia general trend, ilikuwa linaenda wapi. Inaweza kuwa wewe ulibuy retracement alafu ikaja ikasell, sasa movement yenyewe unaanza kushangaa news imenichomea. Hapana, news haijakuchomea, wewe ndio umechoma mwenyewe. So you should know kwenye trading news they are very effective, zina athiri soko kwa kiasi kikubwa. Inaweza ikakuchomea hela yote au ikakupa hela nyingi. Chris nimetrade naye NFP tukachoma ya mwezi wa tatu eh? Tukatrade CPI Tukapiga hela. Umeona, nilichoma dola 100, ilikuwa 150 NFP. Tuka deposit 100 CPI, peleka mpaka 1000. So imerecover hasara yote na faida juu. That's how news is. It is very risky trading news. Very risky as this market of forex is risky, lakini trading risky ya news ni mara mbili. Kwa hiyo makini. Zingatia risk management. Make sure what you are depositing, you are ready to lose it. Yani watu wengi wanakuja pale, "Bro, nifundishe psychology ya trading and everything." The first thing kwenye psychology, hela unayoiweka kwenye trading isiyo hela ya kodi, isiyo hela sio ya ada, isiyo hela ya kula. Umeona? Psychology yako inaanzia hapo. Ukishindwa ku maintain psychology kwa ile hela unayoiweka, ukishaweka hela kwenye soko, ukishafanya deposit, assume hauna. Umeona? Huyu jamaa aliambiwa na mwalimu wake asitrade, asubiri mpaka akae sawa. Akaona kila siku naenda ofisini natumia hela alafu sina hela, akajaribu kutrade. Ikaenda upande wake, tunamshukuru Mungu. Unaona? Lakini hii tunataka beginners luck. Usifanye hivyo kila siku kila siku kwamba mimi sina nauli hapa sasa nafanyaje? Na cheki, napiga buy nipate hela nauli. That will affect you. Cha kwanza ili utoboe, have a trade plan. Jua trade inaingia kwenye mazingira gani, naingia wakati gani, natoka wakati gani na mazingira gani. Ukizingatia hivyo vitu vichache tu, saikolojia yako peke yake haiwezi kukusumbua. Hela isiyo, yani ukiweka hela kwenye trading isiyo ya shida. Kingine, unapo trade kwenye hela unayoweka kwenye trading and everything, hakikisha unajua unachokifanya. Strategy yako ndio inakupa confidence kwenye soko. Hata nje niongee na wewe psychology masaa 30, kama wewe strategy yako unayotumia kutrade haina validation yoyote ya kukupa profit, hata niongee na wewe mpaka nikukalie, still you lose. So you should have a valid strategy ambayo unajua unaweza kuitumia ikakupa profits. So umenielewa eh? So make sure unachokitumia kinafanya kazi kweli. Maana kuna watu unakuta hajui anachokifanya, alafu anategemea psychology itakaa sawa. Psychology inaongezewa confidence na kile unachokifanya.